والأرض رفعها للآنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. Naam, tukasema katika darsa yetu ya jana tukaeleza faida, baadhi ya faida ya matunda na ushahidi katika Qur'an aya mbalimbali, na tukasema matunda imetajwa katika Qur'an mara 14, na kila tukisoma tunaona matunda inawekwa mbele, kama hapa aya 11, fiha fakihatun wanakhlu dhatul akmam. Fakiha imewekwa mbele na nakhl inakuja nyuma, kutokana na umuhimu na faida ndani ya matunda. Na tukasema hii fakiha, haya matunda yote inayopandwa chini ina, kwa mujibu ya aya hii kwamba matunda kullu ma yatamattaa bihi al-insan mimma tunbituhu al-ardh, lakini tunbituhu al-ardh ويقول مما يزرعه الإنسان فيخرج من الأرض, ambaye ziraa iliyoko madogo madogo kanwaa albatikh, mambo ya batikha hayo. Na wa amma thimar al-ashjar alqaima ala aljudhu', ama matunda yale yanayozaliwa na miti mirefu, hasa an-nakhl, mitende na minazi na mingineyo, yote hayo inakuwa na jina nyingine na inakuwa daraja nyingine. Naisemea sisi ni hayo ni nini? Fakiha. Halafu tushafahamu fakiha inafahamika. Halafu inakuja wanakhlu dhatul akmam, wanakhlu dhatul akmam. Nakhl ni mitende. Hii mitende imetajwa katika Qur'an nafikiri mara 7 na matunda mara 14. Kucheki nakhl utakuta mara 7 sehemu mbalimbali. Tukitaja nafikiri itachukua muda, kama jana imeshereheshea darsa kidogo. Na kwa nini ikawa matunda mara 14 na mitende mara 7? Haya ni mahesabu, ni katika fani nyingine ya kimahesabu, mafahamu. Kutangulishwa hii na kuakhirishwa hii ni fani nyingine, Sheikh Raib, nafahamika. Sisi tuendelee na tafsiri ya inaituletea umuhimu ya faida kuliko kuzama kwenye mambo ya nahwi, mambo ya balagha, mambo ya itakuwa kidogo hata tukitaka kusema hii faa gani, hii wao gani, hii mubtada au khabar au yote haya itakuwa faida ndogo sana, ni watu wachache watakayepata faida hii. Tukitazama Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha neema. Baada ya kutukumbusha neema ya matunda, pia anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala neema ya miti mikubwa. Miongoni mwa miti mikubwa ni nakhl, mitende. Mitende ina faida kubwa sana. Tukitazama upande wa uzuri wa ule mtende, Ukiipanda ina uzuri wake na ina mapambo yake na ina aiha yake. Idha akhrajat, hasa idha akhrajat akmama, itakapotoa yale mazao yake. Maana alkum ni ile sio kole, ni ile baada kutoka, kabla ya kutoka kole, ile inaitwa jamaa akmam. Kuna kim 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 kwa kisra na kuna kum kwa dhamma, unajua kama ni mbali mbali. Ama ile kum bidhamma fahuwa kum alqamis, kum na kim kitu mbali mbali, kim na kum. Kum ni ile nini,
Inayoanza sasa.
Aha, inaitoka sasa ile mtende ile inaitwa kum, inaitwa kum. Na kim ni hii mkono wa kanzu au shati, inafahamika vizuri. Na hii الكم ndio العرجون داخله، وأجمل ما تكون النخلة عند صاحبها إذا أخرجت أكمامها. Uzuri hasa wa mtende, na utaona thamani yule mtende wakati ikianza kutoa yale mazao yake, ndiyo mapambo yake na ndiyo furaha kwa mkulima, furaha kwa mkulima. Na ile vile vile wakati mwingine ikitoka ile, ikianza kutoka, unaweza kung'oa ikawa na watu wanakula, lakini hapana, wanataraji na wakati mwingine mtende inaweza kazaa mazao mengi sana. Sasa wale wataalamu wa kulima wanafahamu kama mtende huu wataumia, wanaanza kupunguza mwanzo, halafu wanaweka kitu kiasi. Kwa mitende nyingine huzaa sana, na halafu watu wakati wa mitende wakati huu mpaka sasa hivi, angali sasa hivi watu wanashughulika sana na makazi. Tokeza sasa hivi kuna makazi mengi office. Zamani ilikuwa hakuna mambo haya harakati, watu wakulima asilimia kubwa sana wanashughulika na mitende. Wakati ule hata mimi nilipokuwa mtoto, yote yale nashuhudia na nimefanya kazi hii. Sasa ikizaa watu huwa wanafurahia sana, kama vile musimu ya karafuu Pemba ikaanza kutokeza, huwa watu wanafurahia ile au mazao pahala popote. Allah kila mahala kaeka neema. Tukumbuke, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na tukumbuke hii neema naitupa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema kubwa ni hii mitende, na Qur'an imeshuka sehemu palipo mitende. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha jambo la kwanza, fawaki, maana matunda. Matunda yameenea duniani kila mahala. Ya pili, daraja ya pili, mitende. Mitende iko sehemu maalum, ushafahamu. Basi ikianza kutokeza, basi huwa wanafurahia sana watu na wanakaa wanaitaraji neema ile na wanachunga sana. Kuna mambo ambayo wanayafanya wakulima kule mpaka inakuwa mitende mizuri, ikishakuwa kubwa inachanua tena, halafu kuna tende dume na tende jike. Dume linaitwa fahl, inatoka, ishatoka ile haitoi kitu chochote. Wanakwenda ukishakuwa inapea, wanatoa ile, halafu wanapasua, wanaingiza ndani ya baada ya kuchanua ile, wanaingiza ile tende dume mle, inakuwa ni kazi naita tanbiti walinabit, inakuwa ni kazi kubwa, maanake watu wanaajiriwa Na wanapata kazi na wakati wa ile tanbit. Na halafu kazi nyingine ya mitende inakuwa hidar. Sasa si aghlab sana kuifanya sasa hivi, watu hawashughuliki. Ikishakuwa tena mikubwa hivi inaitwa hidar, maana vuta ile tawi lile, wana ikaribisha, wanaifunga kwa kamba, wanaitoa kule juu, halafu wanaifunga. Na mahudari wale watu wa kazi hii, ukitazama mtende utaona kwa chini, utafikiri ina wanashusha, maana yake si na kwa juu kule wanaishusha. Sasa ikiwa ni mzigo mkubwa sana ule mtende, basi huwa unapunguza. Na chakula cha wanyama unawapa mbuzi, ngamia, ng'ombe, unafahamu, wanakula. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika aya hii kwamba hii ni neema, tumkumbuke Allah, tusimsahau. Na halafu vile vile inakuwa ina wama ashaddu alqalaq alladhi yatamallak almar'u idha nadhara ila nakhlatihi lam takhruj akmamaha. Kama mtu anakuwa na wasiwasi, anakuwa na huzuni ikiwa kila kitazama mtende wake ishakuwa tena mkubwa, maanake ishabaligh, basi ikiwa anaona haijatoa yale, basi anakuwa na wasiwasi na huzuni ikiwa haikuitoa ile akmam, anakuwa na huzuni kwa wakati ule, maanake ule wa zamani kwa sababu ndiyo maisha inamwendea pale. Falakmam hiya awiyatu at-tala' alladhi yasiru ba'da dhalika balhan, na hiyo lakmam hiyo ndiyo chombo ya ile baadaye inakuwa tena talah, na baada ya talah inaitwa ratab, khalafu baada ya ratab inakuwa tamr. Allah anatukumbusha kwa ufupi, Allah anatukumbusha kwa neema aliyotupa vyakula. Ni neema kubwa. Kikosa mtu chakula basi atajua walaje, atajua faida ya chakula akikosa. Lakini ikiwa nayo mtu ile chakula, si aghlab sana huwa anasahau. Wajua mtu ikiwa katika neema huwa anasahau, akikosa tu ndio anakumbuka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa neema hii tusije kumsahau. Akitunyima inakuwa ni hasara kwetu, ni hasara kubwa, hatuwezi kuishi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba jua neema hii nakupeni, msije mkanisahau. Inna manafi' an-nakhl adhima jiddan, hakika manfaa ya mitende ni makubwa mno, akthar min kulli al-ashyar, kuliko miti nyingine. Kuliko miti mingine, maana yake miti katika dunia, kwa ni tuli umriha, kwa sababu mtende kwanza umri yake ni mrefu zaidi kuliko miti mingine, sio kwa maana yake moja kwa moja, aghlabiyan kutokana na kuna miti mingine inaishi zaidi kuliko mitende na haina faida kwetu. Kuna miti mingine inafika miaka hata 1000 au zaidi, kuna miti mingine lakini haina manufaa kwetu, isipokuwa baadhi tu. Kama mkunazi inaishi miaka mingi sana mikunazi, na yako miti mingine inaishi kuliko mitende, lakini aghlabia kitu ile mtazamo iliyoko karibu yetu kwa ile neema iko karibu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha. Wadawami natajiha wajudati ghadhaiha, na uzuri wa matunda wake, matunda yake ni nzuri sana.
Wa halawati tamriha, na utamu ule tende. Wa baqaihi zamanan tawilan, na kubaki kwake muda mrefu, maana ile matunda yake inabaki muda mrefu sana, hasa idha atqana almar khidmat at-tamr, ikiwa mtu ataifuatilia mtu kwa kuifanyia kazi ile, kuihudumu ile mitende, itakuwa maanake zamani nakumbuka khidma ya mitende ni kubwa sana. Kwanza utakuta mitende ile kusafisha peke yake, kutoa matao pale na nini, kuipamba ili upate kupanda kwa suhula, kwa wepesi. Funga kamba namna hivi, inaitwa saa, wanapanda kama mchezo tu, na chini huwa wanachumbua wakati mwingine upande huku na upande huku, kama shimo hivyo kidogo, wanatia nafika, wanatia dagaa, wanatia mbolea, basi na halafu wanaipa maji mara kwa mara, na mtende inastawi. Utastaajabu, ndio uchumi wao na ndio maendeleo yao wakati wa nyuma. Kwa hivyo wanatumika sana kuhudumia mitende. Fa innahu yabqa mahfudhan sinin adida, itakuwa ile tende ile baada ya kuhudumia inakuwa inahifadhika kwa muda mrefu mrefu sana, kwa sababu ukichuma ile ratab ile ratab ishaiva, kwanza unakula wakati ule ni chakula kizuri sana, ratab ni chakula kizuri, na halafu ukishachuma unaanika sehemu mpaka inapigwa na jua kweli kweli, halafu wanaponda, wanahifadhi, wanatia ndani ya makanda. Ikiwa haikupata jua barabara sawa sawa, inaoza yote, inaharibika ile tende, na inaoza hasa, inakuwa haifai. Lakini ikiiva barabara kwa tende, na haifai moto ya. Labda hivi sasa wataalamu ndio wanasomea, ndio hawahitaji jua sasa hivi, au sio? Wanakuwa na mitambo fulani wanatengeneza, lakini zamani hawakuwa na mitambo, jua tu. Wanaanika na halafu wanaiponda vizuri hivi, wanatia kwenye mikanda, basi naishi na kaa muda mrefu sana, chakula muda mrefu sana. Mimi nakumbuka nyumba siku nyingine akiba yao sana mambo matatu zamani, maisha yao kwa mambo matatu. Kitu cha kwanza kabisa tende, ya pili khubzi yabis, mkate ile wanatengeneza ile halafu wanapanga wanaiweka. Ya tatu dagaa. Kishakuwa vitu vitatu hii kwa nyumbani, basi hawahitaji mambo mengine kule kwa kule Waarabuni, na wanaishi naishi maisha, nafanya kazi, wanahangaika wenyewe. Na wakikosa watu wengine, sio watu wote ambaye wanaweza kaipata hii khubzi yabis. Wengine maskini hana uwezo huu na kununua dagaa hawana uwezo huu, lakini tende hakosi, na wengine hata hiyo tende wanakosa, lakini wanagaiwa. Na zamani imla, mimi nafahamu imla yao ni kurush zile fedha zile, na noti ilikuwa hamna. Mimi nafahamu noti ilikuwa hakuna. Na sasa watu walikuwa wanapita na fijili, wanauza fijili wakati musimu wa fijili, wanapita kama wanavyopita hivi. Sasa nini anakwenda, wanakuwa na mabadiliko, unachukua tende, wewe unachukua fijili, sifahamu.
Ukitaka dagaa mbichi, watu wanapita na dagaa mbichi au kavu, basi unakwenda kuchukua tende, ndio mla yako, unapewa dagaa. Lakini subhanallah, wallahi ukitazama, maanake nikitafakar wakati wa nyuma, yule subhanallah, yule hakuna beskeli, mimi nafahamu hakuna beskeli, hakuna gari, hakuna pikipiki, hakuna jambo lolote hiyo wakati ule Oman. Basi wanapita na mzega mzega ile, unajua ile mzega mzega na basi ndio anapita anapiga kelele ile bidhaa yake anaitangaza. Basi imla kubwa sana ilikuwa ni tende. Kwa sababu ile anakusanya yule bwana ile tende anakusanya naye vile vile anakwenda kununua ile fijili na madagaa kwa tende. Ilikuwa namna hivi. Kwa hivyo tende inakuwa na faida kubwa kwa wakati wa nyuma, na mpaka sasa hivi tunaitupa, lakini kwanza tende ina dawa kubwa sana. Mtu hata ikiwa anakula vyakula vingine, lakini tende ni muhimu sana ipatikane katika mwili wake, na kwa hivyo inadumu sana hii na tende vile vile. Thumma inna at-tamr yu'jan bisamn wad-daqiq, hiyo tende inasongwa, inatiwa unga fulani pamoja na samli ya ng'ombe safi. Daqiq maanake kama ya ngano ile, wanaikanga wana nini ile raha ile nini wanaita raha, Sheikh Rashid, hiyo la kusagia hiyo. Basi wanachukua ile unga halafu wanachanganya na tende na inakuwa chakula kizuri sana. Hiyo neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhtafadh bihi ghadha kamilan, inakuwa inahifadhiwa na inatumika kwamba ni chakula kamili kabisa, la yatari fasad, haiharibiki. Zamanan tawilan, muda mrefu sana huwa inakaa. Wa idha jaa ahadun akhadha minhu qit'a biqadri ma yamla'u yadahu, ikiwa ana njaa mtu basi atachukua kipande hivi kiasi ambayo inaijaa mkononi pale, basi anakunywa maji na maisha nakwenda. Na wanasema wataalamu, unaweza kuishi hasa maisha kwa tende, tofauti na vitu vingine. Maanake tende inapatikana vitu vingi ndani yake. Kila inahitajia kiwiliwili ya binadamu basi imo ndani ya tende, kama kukuza damu, kukuza mifupa na nini, chuma, nuru ya macho na kila inani meno haya na mengineo mengi sana ambayo binadamu ile kitu kilichokuwa umuhimu basi imo ndani ya tende. Naam. Walaysa tamru an-nakhl kithimar al-ashjar al-ukhra, tende haifanani na matunda mengine kabisa. Allati wa in baqiyat ash-shahr wa-shahrayn fa innaha sar'ana ma ya'tariha al-fasad. Matunda nyingine ikibaki mwezi mmoja miezi miwili tayari shaharibika. Hivi sasa tunategemea mafriji, lakini inaweza kuwa inaharibika, wewe huna habari. Unachukua kitu unatia ndani ya friji, unategemea matunda haya, baada ya muda ikifika ile ikisha expire, wewe hujui, unaona inakaa inalika tu, lakini tayari imeshaharibika, au siku nyingine itakuletea athari. Lakini tende haihitaji friji, labda tende mbichi, ratab ile Inaharibika. Lakini kisha niko na jua au utaalamu wa kisasa wanatumia haya mambo ya viwanda na nini, lakini haiwezi kufikia jua hata siku moja. Kwa sababu jua ni kitu cha tabia na ile ni kitu cha kutengeneza, ni kitu tofauti. Ni kitu tofauti. Hata hiyo tende sasa hivi ni tofauti na tende ya zamani. Na huko Uarabuni wenyewe wataalamu hawakubali kabisa tende wanaitumia kupitia viwandani, hawakubali. Huwa wenyewe hasa ya kutumia wenyewe huwa naanika kama vile naam. Bas Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha an-nakhl dhatul akmam. Hii dhatul akmam ni sifa ya hiyo tende, kwa sababu inaleta mandhar mzuri, ushafahamu, na watu huwa wanafurahia wakati inapozaa ile mitende. Na tende mpaka sasa hivi kusema kweli, mtu asikose nyumbani kwake, ni dawa sana. Tende ni dawa sana. Mimi nahusia watu wenye uwezo kununua tende asubuhi, ale isipungue 7 koko 7. Tende inaleta faida kubwa sana. Na subhanallah, tende ni sukari nyingi sana ukiiona, lakini wanasema wataalamu, Allahu yaalam, mimi si mtaalamu wa mambo haya, wanasema hata haina madhara hata kwenye ugonjwa wa sukari. Allahu yaalam, sijui, lakini nasikia wataalamu wanazungumzia haya kwa sababu kuna maatibaa wengi na ilmu ni kubwa. Huyu kagundua hili na wengine inakuwa inawezekana wakati mwingine inategemea vipimo, ile nguvu ya ile sukari katika mwili inategemea wingi wa sukari katika mwili, au sio?
Naam,
Ikiwa pengine ikiwa sukari inaanza sasa, kuna vitu vingine haimletei madhara na kuna vitu vingine anaitibu ile sukari, lakini ikishabopea tena ile ikishakuwa kubwa, ugonjwa wote ikishakuwa kubwa tena mpaka ile dawa siku nyingine inakuwa ni madhara. Ndio kawaida. Maanake kuna ugonjwa mwingine si kwamba haitibiki, inatibika. Hakuna ugonjwa usiyotibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kullu da lahu dawa, kila ugonjwa ina dawa yake. Arifahu man arifa wa jahalahu man jahala. Kuna watu wengine wanaijua, kuna watu wengine hawajui. Lakini kila ugonjwa ina dawa yake, ila alharam, isipokuwa ukongwe tu. Ukongwe tena haina dawa. Huwezi mtu akishako tena mkongwe ukamtafutia dawa itamsaidia saidia tu kidogo, lakini na katika riwaya nyingine almaut illa almaut, isipokuwa mauti. Mauti haina dawa, ikifika ajali basi inafika tu.
Wanasema kilo 2 za embe na ndizi 12 kwa siku kwa mgonjwa wa sukari hatumii kidonge,
Naam. Allahu akbar.
na wamefanya utafiti ndizi 12 na kilo 2 za embe, ikiwa mgonjwa wa sukari ambaye anatumia vidonge siku zote akiweza kula hizo kwa kila siku, basi kidonge hakijui tena.
Imefahamika. Na tende kusema kweli, wataalamu wanasema sumu nyingi sana inatoa katika mwili, inatoa sumu nyingi na inaondoa ugonjwa mwingi katika mwili.
Kama tuseme mfano hii wanaita bakteria, dawa sana ile nani tende. Na khilafu wanasema hii mpaka hii malaria hii, ukidumisha kula tende kwa kila siku kidogo, kila siku kidogo, basi ugonjwa mingi sana, mengi sana magonjwa inakuwa haina nafasi, maana ile sumu inatoka. Mengi sana wataalamu wanazungumza, na sisi, mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu madokta wako wanajua mambo ya matunda haya, wanafahamu. Bora sisi tukimbilie kitu kingine, tusipoteze wakati kuhusu habari ya mambo ya vyakula haya. Khalafa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 12 anatuambia walhabbu dhul asfi waraihan. Hii ni yote neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke neema hiyo. Hii النخل ذات الأكمام، ذات الأكمام ni sifa ya mtende,
Naam.
na tushafahamisha, tushakubalika, ishafahamika.
Naam.
Walhabu dhul asfi, na alhabu machembe haya, nawa akhar, hii inatokana maanake alhab sio fakiha wala sio nakhl,
Nafaka hizo.
nafaka hiyo, chembe chembe.
Chembe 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 chembe.
Dhul asf, alasf ni mashude, sijui kwa Kiswahili nasema hivi, mashuke mbali na
Mashudu.
mashudu yale, kama tuseme magamba, kama tuseme kama mfano wake hiyo. Maanake alasfu inaingia maganda, inaingia yale majani, waraki zile, saq zake zile zote inaingia ile.
Naam.
Hii ni sifa ya alhab, ni sifa yake.
Naam.
Walhabu dhul asf. Halafu itakuja الريحان. Mambo hii mambo mawili, alhabu dhul asf ni sifa itatajwa inshallah, والريحان na raihan. Raihan hapa mtu asije kadhania walhabu dhul asfi warraihani, inakuwa ni kitu kingine. Walhabu dhul asfi ukaatfia
Kwenye الحق.
kwenye nini warraihanu, arraihanu kwa dhamme, kwa sababu raihan ni kitu kingine tena, tutaeleza inshallah.
Naam.
Lakini tufahamu mtu katika qiraa, wajua wakati mwingine hizi atfu ikiwa ni karibu mara moja na atfia, na hii karibu. Walhabu dhul asfi warraihani, anaweza kusema warraihani, lakini hapa walhabu dhul asfi warraihanu kwa nun. Hii tufahamu hii qiraa, maana yake tukaatfia kwa هذا نوع آخر بين الفاكهة والنخل. Hii ni نوع nyingine, hii alhab, hii chembe chembe hii ni نوع nyingine, ni kitu kingine ambaye kati ya alfakiha na kati ya nakhl.
Naam.
Mnafahamu?
Naam.
والنخل بين الفاكهة التي هي البقول والخضر وبين ثمار النخل أو ما أشبهها من الأشجار. Hii ni نوع nyingine kabisa, ni ambaye sio katika sifa ya ya matunda wala sio katika sifa ya nakhl. Hii ni kitu kingine kutokana na hiyo miti. Walhabu ma yaktatu bihi linsan, na hiyo haba ambayo ndiyo chakula binadamu. Wayadakhiruna, naweka akiba min ghairi tamr, sio tende, ni kitu kingine kabisa. Hii innahu albir washair, hii ni bir washair. Bir ni ngano na shair ni ngano vile vile, lakini bir inakuwa nene na shair inakuwa nyembamba. Hata kwa Waswahili zamani walikuwa wanasema ngano jike na ngano dume, wanafarikisha baina ya ngano, na kuna ngano dume na kuna ngano jike. Ngano dume hata ukienda kule kwenye wanauza manafaka kule Wahindi kule, utakuta kuna ngano nene hivi lakini shair ni nyembamba refu hivi, ile ile jamii, na kila moja ina faida yake. Kila moja ina faida yake, na vile vile ni dawa kwa wagonjwa fulani. Mwingine wanatumia sana hiyo shair, ikiwa na ugonjwa fulani wanatumia sana shair. Watu wagonjwa sukari wanatumia shair kuliko bir. Na yote haya yanaingia, haya yote adas inaingia kwenye alhab, kwenye alhab aladas inaingia na inayofanana na adas, na hiyo yote inaisagwa sagwa hayo yote kama kunde, maharage, nini, yote inaingia kwenye nafaka ya nini, alhab dhul asf. Alhab dhul asf inaingia yote katika, au taam hiyo nini, mtama au vitu vingine, yutbah wala ma huwa kama huwa yasnau nnas min albirri, watu wanatoa chakula aina mbalimbali katika hii miongoni mwa bir wa shair, na wanasaga halafu wanatoa mpaka kitu kinaitwa haris, inafahamika kutokana na alhab. Wasafa Allahu ta'ala alhab biqawlihi dhul asfi, هي حب kaipa sifa ya dhul asf, maanake dhul asfi ni sifa ya alhab, kama dhatu alakmam ni sifa ya nakhl. Hii lijamia baina ni'matain, hii ni yote vitu viwili hivi, kuna neema mbili pamoja hapa. Maanake alhab ni neema na dhul asf ni neema nyingine, neema mbili pamoja hapa kuyapatanisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ma nakuluhu nahnu, hii alhab tunakula sisi, wama takuluhu an'amuna, kama na nyingine haya inaliwa na wanyama wetu tunawafuga. Kama qala, kama sema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nazi'at, mataan lakum, hii ni chakula kwenu, unafahamu, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Mnakumbuka juzi tulikuwa tunasema na hadithi Sidna Abu Bakar radhiallahu anhu jana vile, au sio? Waqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati As-Sijda, awalam yarau, je, hawaoni anna nasuqu almaa ila al-ardi al-juruz, Sisi tunapeleka maji kwenye ardhi ambayo iliyokuwa ni kavu, hamna kitu. Fanakhruju bihi zar'an, tunaitoa mimea. Taakulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, wanakula wanyama wao na nafsi zao. Afala yubsirun, je, hawaoni hawatafakari? Maana neema Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-asf khasa huwa waraqu al-hab wa siyaqihi, kama hiyo al-hab, hiyo al-asf hiyo ni majani pamoja na maganda pamoja na kama wa huwa taamu alhayawanat, hii ni chakula cha wanyama. ويمكن لنا أن نطلق على العصف التبن. التبن vile vile tunaweza kuita al-asf, na tubn ile baada ya kusagwa ikatoka yale ndio inaitwa tubn.
Kama mashauri.
Inatolewa ile yale inabaki ile inaitwa majani yale tubn.
Ndio hiyo pumba. Hiyo pumba.
Ama hii al-asf yashmilu kulla awraq al-hubub, inakunja kila kitu, yale inabakia majina tu, tena inabaki kwa binadamu tena. Hii unaita tubni, unaitwa qishri, unaitwa tena tafuta majina, lakini Qur'ani imekumba kila kitu, wanaita al-asf. Vile vile inaingia katika awraq al-burr والشعير وأوراق الفول والعدس. Vile vile inaingia hii al-asf ni majani ya ngano jike na shair ngano dume, wa awraq al-ful, na vile vile hii majani ya yale الفول والعدس pamoja na adas. Fabaada alhasad والدرس, na baada ya kuvuna na ukaitia kwenye dars, maana yake kuchambua hiyo, yukhadhu alhab wa yutraku albaqi, inachukuliwa ile chembe na nyingine ikabaki. Wa huwa alasf, inaitwa hiyo, inaitwa alasf. Kadhalika shabaha Allah subhanahu wa ta'ala ashab alfil baada an ramahum bihijara. Katile mfano Allah subhanahu wa ta'ala watu walfil wale wanaitoka Yemen kuja kuibomoa al-Kaaba, unafahamu? Na Allah subhanahu wa ta'ala kawatupia hijara, mawe min sijil, qailan, akasema faja'alahum ka'asfin ma'kul. Baada ya kuwatupia yale mawe madogo madogo, kila mmoja na kapelekewa jiwe na akafa, akawa kama al-asf, al-asf, waja'alahum ka'asfin ma'kul, kama ile asf ambayo iliwa. لأن التبن يوضع في مرابض الحيوانات فتأكل منه ما تأكل وتدوس بأقدامها ما تدوس. Kwa sababu hii tibni hii inawekwa zamani, wajua walikuwa watu wanafuga ng'ombe, lakini kuna ng'ombe wanaita, mimi yote haya nayafahamu kwa mtoto nafahamu. Kuna majumba mengi wale wenye uwezo huwa na ng'ombe mmoja, na anamwekea mwenyewe, anamtengenezea hivi, na halafu katikati kuna nguzo ndio anamfunga mle, basi anazunguka ng'ombe hapa hapa.
Anazunguka hapa hapa, na kuna sehemu ya kupewa chakula na anapikiwa chakula majani, anapikiwa, anatiwa dagaa, anapewa na tende, kwa sababu anatoa maziwa kwa wingi. Mara tano wanakamwa kwa siku, mara tano.
Mara tano.
Wanaita bakar sola, wanaita bakar sola, ng'ombe special. Hata sisi tulikuwa naye nyumbani na anatoa maziwa kweli, si mchezo. Na halafu mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa na kwenda kusoma, sasa narudi ikawa chakula nyumbani hivi na njaa vile. Basi wajua utotoni kule lazima tunafuga, watoto wengi huwa wanafuga nywele, nywele zinakuwa kubwa kwa ajili ya jua ni basi huwa nakwenda pale kwenye ile ng'ombe, basi anaramba zile nywele hivi, anaramba, halafu nasogea nakunywa maziwa mpaka nanyonya kwenye mpaka nashiba, nakula tende, basi nakaa natulia. Lakini sasa nyumbani hao ni juu, naona shishiba tu. Mimi ilikuwa ndiye mtindo wangu, kitoka tu huko kwenye madrasa utoto, mambo ya utoto, na napata maslaha bwana. Na halafu ng'ombe yule, maanake ng'ombe yule akishazaa anatolewa yule mtoto, anawekwa mbali. Yule mtoto anakuwa anapewa maziwa, hamwoni mamake, hamwoni mamake kabisa. Basi fikiri labda anazoea yule ng'ombe kama ni mtoto yangu, mtoto wake.
Mtoto wake.
Mambo ya watoto inafahamika. Basi alhab li bani adam, hii chembe hizi, wal asfu lilhayawan, hii asfu wanakula wanyama. Walau anna al-an'am qad tut'amu aidan bilhab washair, yapo ikawa wale wanyama wanapewa vile vile hab na shair, wanapewa pia, walakin khusus yao ni nini? Las. Lakini hasa kitu cha kutegemea sana wanyama ni hii al-asf. Lidhalika abara Allah ta'ala biqawlihi walhabbu dhul asf. Alhabbu dhul asf, chembe yenye sifa ya al-asf. Chembe wanakula binadam na al-asf wanakula wanyama, lakini alhab wanashirikiana pia wanakula wanyama, lakini binadamu hali al-asf. Inshallah napitia hapa kwa ufupi, na kuna swala ili tuendelee na ar-raihan. Ar-raihan ni kitu gani sasa? Inshallah. Naam.
Shekhe, tuko tunazungumzia alfawakiha, fakiha. Hizi fakiha katika ulaji, manake kuna mambo ya kutanguliza chakula kinakuja na matunda yanakuja. Je, kuna njia iliyokuwa ni labda ni aula zaidi? Pengine kuna watu anaweka chakula na matunda yamekatwa, anakula kama kile chakula na matunda anakula, au anaweza kala matunda hali yani peke yake hivi kwa nini, baadaye kala chakula.
Wataalamu wanasema haifai kuchanganya chakula na matunda. Inatangulishwa matunda, halafu inakaa muda ndio wale chakula, au inaliwa chakula wanakaa muda wakala matunda, lakini kuchanganya sio katika uzuri, sio uzuri. Maanake wakati mwingine matunda mengine haikubaliani kuchanganyika na matunda mengine inakubalika. Na mambo kama haya waulizwa wale ahlkimia, wana ilmu ya kimia, manake kimia wanaweza ilmu ya mambo ya yale mali kama dhahab na fedha na nini, na pile vile vile wanaingia kwenye chakula, unafahamu wale wanaitwa nani wale wanaichanganya madawa
Ni mainjinia wa chemical.
Chemical. Unajua, nikikuelezeni haya mambo ya madini haya ya madini, hawa ilmu ya watu wa ilmu ya kimia, hawa ni watu wa hatari sana. Wanaweza kuchanganya yale madini yale ikawa hasa ukaona dhahab khalis. Watu utaona huwezi kujua hata ukaweka vipimo, kwa sababu kuna madini fulani wanachanganya mpaka wakaipeleka sehemu ya dhahab, au wanaweza kuipeleka sehemu ya fedha, na kuja ukipima kujua.
Umegeuka kweli, umegeuka kweli, umegeuka kweli, sio kama ni
Ndio.
dhahabu kweli.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في غواك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.